Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. The House of Congo movie. Muji wa zambi, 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 muji wa zambi.
Hivi kwa nini kila siku napenda sana kulala baada ya muda?
Umemaliza kuongea? Nikupenda kwangu.
Niseme kama jana hivi. Isingekuwa brother na kurudi usiku kukuchukua na kukuweka ndani, kingekupata kitu kibaya. Singekuwa kesi kubwa na kwa hii nyumba.
Mjomba, kulala ndani ama nje yote sawa tu, kwa sababu Mungu halindi mwili bali analinda roho. Kulala nyumbani ni kulinda mwili tu, maana Mungu akitaka kuchukua roho yako hakuna cha kumzuia. Hivi hao maskari wanaolala vitani nje wanalindwa na nani? Wewe ndo unawalinda?
Sitakuweza. Acha niondoke maana naona haya vita.
Vipi? Umeisha lala?
Wapi, usingizi hauji kabisa.
Niambie, naweza nikaja sasa? Tutoke twende tukule mbuzi.
Babe, usiku umeshakuwa mkubwa, ila natamani tu kusikia maneno yako mazuri yatakayonifanya nipate usingizi matulizo usiku huu.
Mimi sidhani kama nina mambo mengine ya kukwambia zaidi ya kukupenda. Hawa, kama kweli Mungu aliumba hii dunia kwa maneno, basi wache leo nami nikwambie maneno mazuri tena matamu yatakayokufanya ujikute tena pekee bustani ya Edeni. Na wale waandishi ya Biblia kwa sasa wanasamba mbele ya Mungu, kwa nini hawakutia jina la Hawa ndani ya Biblia? Usiku mwema Hawa, bata mzinga wa ndoto zangu.
Asante na kwako pia baby.
Wimbo wangu wa mapenzi, huo wimbo ni wewe, alo alo. My melodies, my sweet guitar, minasinzia kila leo nakupenda zaidi, sikuchoki. I wanna listen more. Upendo wangu kwako hauna kipimo. You're my lovely song, I wanna listen more. Upendo wangu kwako hauna kipimo.
Unajua unanitisha sana. Wewe si ni mwanamke wa mtu? Unakubali vipi kulala nje wakati na mume wako?
Ndio, ila hapa hakunaga mwanamke wa mtu wala mume wa mtu. Wewe nipe changu, nitajua jinsi nitamalizana na mume wangu.
Okay, sawa. Kama ni pesa kwangu shafika. Ukitaka dola Franc Congo, Saifa, Mkwanza ama shilingi utapata. Ila nataka unifafanulie neno ambalo umetoka kulizungumza sasa hivi. Eti hapa hakunaga cha mume na mke wa mtu, kivipi yani?
Namaanisha hivi, hapa kwetu boda, wanawake wengi unaowaona kwenye manyumba zao wanazaa huko nje, na wanaokuza watoto wao ni wale wanaume ambao wanakaa nao.
Oh. Ndo sasa najiuliza siku mume wako atafahamu hii siri, atakuweka wapi na atajisikiaje?
Siri? Siri gani? Kwani ni mara yangu ya kwanza? Na unajua wapi amelala jana? Na saizi iko wapi? We nipe cha kwangu tumalizane bana.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kujivuta.
Oya, naelekea kazini.
Nina maswali. Nenda ukakae. Nasikia kwenye redio fununu kuhusu boda.
Kuhusu nini?
Nasikia wafanyakazi boda, sijui, sijasikia vizuri ila inaomba nilisema nichunge brother atoke nimwambie bwana.
Ya, unajua ni maamuzi ya serikali. Walichukua maamuzi kuwa wafanyakazi wote na wale ambao wanafanya biashara maeneo ya boda inatakiwa wanunue kadi, na kadi hiyo $500.
Hivi na wale wafanyabiashara wa chini wana uwezo wa kupata hiyo dola kweli? Mbona tena ni kiasi kikubwa.
Ya, hayo ndio maamuzi ya serikali na hauwezi ukapingana na serikali. Ishaamua. Haya, naenda kazini.
Tuachane nao jamani, maana serikali inanichosha.
Hello. Unajua siku hizi siwaelewi kazi yangu mnaendesha vipi? Maana sijamkuta mfanyakazi yoyote hapa. Imagine mimi ndo nimefungua mlango. Unajua wewe ndo manager. Inatakiwa ujue kila kitu. Sasa nawahitaji wote hapa. Nataka umuite kila mtu. Msicheze na kazi yangu. You are welcome, Pastor.
Asante. Zena, nimepita nyumbani kwako wakaniambia kwamba uko hapa, uko kazini. Kwa hiyo niliona singeweza kurudi kanisani pasipokuja kukuona na kuja kushukuru kwa bahasha uliyoituma, maana kanisa ilipokea na mikono miwili.
Asante sana.
Nashukuru.
Mchungaji, jana pindi tulipokuwa nazungumza kwa simu, niligundua kuna neno unataka kuniambia, japo mtandao ulizingua kidogo.
Ndiyo. Nilitamani kukuambia. Unajua Zena, Biblia inatuambia kwamba
Mchungaji, mbona unafeli? Kila neno ambalo binadamu wanatakiwa kutamka linatakiwa liendane na mazingira. Haya sio mazingira ya hiki kitabu chako. Nilitamani nisikie neno lingine mbali na Biblia, neno la nguvu, neno ambalo litamfanya mtu awe na power. Maana Kristo pia alikuwa anaacha neno chini na kwenda kusambaza soko nzima. Vipi hapo? Utasema shetani ndo alimwingilia? Maana kawaida watu wengi wakimwona mtu anaonyesha reaction mbaya wanasema ni shetani.
Rebo Sentereke. Zena, ulihitaji nikwambie neno gani toka kwangu mbali na Biblia?
Neno la upendo. Upendo una nguvu kupita kila kitu hapa duniani. Hivi ushawahi kusikia mtu akijinyonga kwa ajili ya Kristo?
Hapana.
Ila wengi wanajinyonga kwa ajili ya mapenzi. Kipi kina nguvu? Watu wengi kwenye hii dunia wanatamani kuwa na nguvu. Vipi wewe? Upo upande gani?
Upande wa nguvu.
Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa
Haya si ndo maneno kila kiumbe kinatamani kuyasikia. Unamaanisha nini yani?
Samahani. Halo?
Mchungaji, kwa sasa upo kanisani?
Yes, nipo kanisani kwa maandalizi ya ibada ya kesho.
Asante sana bwana mchungaji, na sisi huku pia tunaendelea na maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina mchungaji. Mchana mwema.
Damu ya Yesu watawale mahali mlipo.
Asante sana bwana mchungaji.
Asante. Zena, nitakujibu kupitia simu. Nawahi kanisani.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi.
Maisha yangu yatakuwa hivi mpaka lini? Alichokiongea mama ni ukweli. Sasa kwa nini nakuwa hivi? Huu ni muda wa kumfuata mamangu mjini nikaishi naye, sio kukaa mbali naye.
Dada, hivi huyu chizi leo amekuwaje? Mbona amepoa na anaonekana kama vile mtu mwenye mawazo na sio kawaida yake. Ama kuna mbinu nyingine anapanga kwa ajili ya kutuzalilisha zaidi.
Kwanza nashangaa kumwona yuko hivyo, maana Gadi ninayemjua sio nayemuona kwa sasa. Hebu twende tukamjulie hali, maana anaonekana hayuko sawa.
He, makubwa wewe na huruma wapi na wapi tena kwa Gadi? Ama ushaanza kumuelewa nini?
Zoom, acha utani, tutagombana sasa hivi. Hebu twende tukamwangalie. Njoo.
Umepajuaje nyumbani kwangu? Maana sijakupa address. Nani kakuelekeza?
Nimeulizia kwa watu, ila nakushukuru kwa kunipokea bila vurugu.
Nataka nisikilize kilichokufanya utoke mjini na unifate hadi huku.
Kwenye maisha siku zote kati ya marafiki kuna wanafiki, ila mimi kwako bro sio mnafiki, na kama nimekuja huku ni kwa sababu mimi na wewe tuna adui mmoja.
Una maana gani kusema hivyo? Sikia, sidhani kama kwa sasa nina idea ya kulipa kisasi. Nataka nikae kwanza nitulize akili yangu vizuri, maana kaka atakuja.
Najua kaka yako yuko Tanzania na hawezi kumsubiri ili urudishe mali zenu, na kumbuka hiyo ni urithi kutoka kwa wazazi wenu. So nimekuja kukuchukua turudi mjini ili uweze kuangalia namna kurudisha haki yako.
Gad, wewe Gad, ina maana utusikii? Tuambie, unafanya nini hapa na unapanga njama gani ya kutugombanisha na watu wa huku kijijini?
Zuu, hebu acha. Mbona unakuwa kama mtu ambaye amelishwa pilipili? Hebu punguza mdomo. Gad, una nini? Maana toka tumesimama huko tunakuangalia, tunakuona kwamba hauko sawa. Shida ni nini?
Huyu muda sio mrefu anatuboa kwa jinsi ninavyomtazama. Dada, tuondoke kabla hatujagombana na huyu Gad, maana anakoelekea sidhani kama kuna neno la maana la kuzungumza.
Kiukweli siko sawa. Yaani hapa nilipo nafikiria kitu kikubwa kwenye maisha yangu, na hicho kitu hata nyinyi pia nikiwaambia na hakika mtanipongeza.
Ndio utuambie sasa, maana tumekuja hapa ili utuambie kinachokusumbua, huenda tukakusaidia.
Huyu muda sio mrefu anatuboa kwa jinsi ninavyomtazama. Dada, tuondoke, maana anakoelekea sidhani kama kuna neno la maana la kuzungumza.
Zuu, hebu tulia. Mbona wewe sio mwelewa? Na hata kama wewe sio mwelewa, hata picha huoni?
Tatizo lako dadangu, unapenda kuamini watu kirahisi rahisi. Mbona wewe sio mgeni kwa huyu?
Tafadhali naomba mniache peke yangu. Zuu, watu hubadilika, alafu jana sio leo na leo sio kesho. Naomba niwaache, sipendi mpigane kisa mimi. Tutaongea siku nyingine.
Visasi si vyetu, visasi ni vya Mungu. Alafu hakuna binadamu aliyezaliwa na roho mbaya, bali roho mbaya tumeikuta hapa hapa duniani. Nisikilize vizuri, ukitaka kukamilisha jambo lako inabidi utulize akili yako. Kwa hiyo nipe muda.
Okay, poa. Ila kumbuka mdogo wako ambaye ulimwacha mjini na yule ambaye ameenda Goma kusoma, kwa sasa atakuwa amekuwa mdada mkubwa. So fikiria.
Babe, mbona uko hapo? Kwa nini uingie ndani ukanisubiri?
Babe, naongea na wewe. Ama itakuwa huyu Pete kakuvuruga tena? Sasa leo ndo mwisho wake. Na kwenda kumkata sikio.
No babe. Usiende, usifanye chochote. Wewe tuende tu.
Okay. Karibu ndani. Wewe mtoto, umemfanya nini mgeni wangu?
Mimi muulize mgeni wako kama nimemfanyia nini.
Eti nini?
Babe, nitakufasiria. Ilikuwa hivi. Hoji humu ndani. Mpenzi wangu Elva nimemkuta.
Anza na salamu kwanza.
Wewe mtoto, sina kuuliza. Elva yupo?
We mdada, si nimekwambia anza na salamu? Hata chooni kabla hujaingia ni lazima upige kofi. Hapa ni kwetu.
He? Hivi wewe ni mtoto au mke mwenza? Haya basi, mambo. Habari yako?
Ongea na kusikiliza.
Nakuuliza hivi, mpenzi wangu ambaye ni Boss Elva yupo?
Hapa kwenye hii nyumba tunaishi watu hawa watatu. Kwa sasa umemkuta huu mmoja. Mpaka hapo hujapata jibu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Haujanielewa? Toka nje. Toka nje. Dada mzima ovyo.
Hivyo ndio jinsi ilivyokuwa.
Ha? Yaani we mtoto umefika pabaya. Mpaka kwa wageni wangu. Kwa nini hivi?
Kwa sababu nimechoka kupokea wageni wa kike.
What? What are you talking about?
Umeshasikia? Hivi unajihesabu kuwa wa kwanza?
Hey.
Nisikilize.
Like seriously?
Nitakueleza kila kitu.
With all style I gave you?
Babe.
I gave you Indian glove. But
Nisikilize basi na kila kitu. Zena! Zena! Zena!
Shusha pressure, anko.
Shut!
Utakufa na kisukari.
Ambayo iko ni kama ya kijana.
Jamani, kweli unavyoona wewe ni kijana, si mzee yule ameshazeeka. Yule ni baba yangu mzazi.
Hivi unataka kumaanisha macho yangu nakufa?
Ni wivu zako tu ndo ambazo zinakufanya uhisi kama ni kijana.
Baby,
Yes, baby.
unajua nakupenda sana. Na kama unaona nafuatilia hayo mambo, ujue nina wivu.
Hata mimi nakupenda sana. Kwani unadhani mimi naweza kuongea na mwingine mwanaume ukiwepo? Hata kama haupo, siwezi. Maana wewe tu ndo wangu.
Sawa. Sasa baba amesema nini ya maana?
Alikuwa anaulizia kama mdogo wangu ameenda shule.
Oh.
Yeah.
Basi hapo sawa, tunaweza tukaendelea na mambo yetu.
Unajua nini baby?
Yeah.
Nimekumisi.
Oh, hata na mimi baby. Nimekumisi sana hiyo michezo yako.
Kweli?
Yeah.
Unataka?
Sio kutaka tu, navitaka.
Ah, wewe.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.